Ni aje wasee, nishakaa nishamaliza na truck, sasa naenda kuchukua dawa kwa pharmacy haraka haraka.
It's your boy Amin, yeah.
Kamera karibu kudai, sasa sijui tutaenda how far.
It's a No Pro Studio.
Sasa ina hit highway haraka haraka bana.
Maisha States sisi tunapenda.
Truck mu park hapa hivi place inaitwa Long Lake Orono. Tukaa hiyo. Kama Orono. Orono. Umeona? Shughuli leo mlisema mtakuona nikipiga nikirun ma errands ni washa ma video, ndio hizi basi ma video sasa. Unaona? Nyinyi sema mnataka hizi vitu, ndio hizi basi nawapatia. As you wish. But hizi kamera ni GoPro bana. Labda nikuwa na doni buy GoPro zingine pia nikuwe na mbili mbili. Hizo overheat after kama tuseme half an hour. Kasa sijui zitakaa how long. Naenda kumake ma video basi ni drive time, napenda kama drive time ndio hiyo. Man cave nda try this week kwa sababu last week nilikuwa sauti imepotea kabisa usikii. Mtaona tu ma video mtaona, mtajua tu ni time. Sauti imepotea kabisa kabisa. Acha nisi overspeed hapa ni 30 miles an hour. Hao ndio hii imeisha, hii hao mazee imeisha mbio less than one year. Mapato. Itwaje? Watu tu wananibuildia mapato na kamkuba hizi mapato baadaye. Wananijengia tu, unajua hawa wananijengia. Unaona? Ma investor tu na kamkuzibuy baadaye mimi. Hiyo ndio goal yangu kuwa real estate nini owner. Unaona? Ama nikuwe tuna hizo ma portfolio ma real estate couple of units. Hiyo ndio goal yangu. So ni dream yangu, goal yangu, I'm taking action towards that. Unaona? That's why I see myself being a multi-millionaire soon. Kwa sababu mse ordinary kama mimi, I'm trying to do extraordinary things. Nishawambia mimi ni mse wa D plus. Unaona? D plus, but the things I do, they look like A, A, M, A plus. Unaona? I'm very ordinary. Kuna wasee mazee mnaangalia channel hapa, sijui mbona mnaniangalia. You're 10 times smarter than me. So if I can do this, you guys can do even better. I guarantee you. I guarantee you. You can do a better job than me. I'm not, si utani kabisa, si utani. No. Guarantee kabisa. You guys can do a better job. Kuna rain leo. Hii inafaa kuwa snow by the way. Ni vile temperature iko so warm imekuwa rain. Ingekuwa snow. Vile kwa mambo ya El Nino imechange ma weather course kila mahali. Pia tunaafektiwa na El Nino pia hapa hivi. Sijana kama mnaniona poa, acha niangalie. Labda mnaniona bado ni daytime. Kikamera karibu kudai. Naenda kwa pharmacy sasa kuchukua dawa. Niko hosi jana usiku by the way, niko hosi, sikuambia. Niko hosi jana. Kanipima ile commercial lungs iko poa, sina nini pneumonia. Kusema ni virus, unajua virus mazee haunanga mbinu. Ni tu rest na kunywa maji, hydrate, rest. Mu hydrate anyway. Rest ndio nina shida nayo juu ya job. Hiyo rest mazee imenikataa kabisa. Unaona? Naambia mtu atafuta do hustler alale. Utalalaje na wewe ni hustler? Inanisumbua sana by the way rest. Mulala kama between 4 to 6 hours. Sijui kwa nini. I don't know. Tabia mbaya hiyo. Unaona? Tabia mbaya sana. Hata sasa ni kama nimeongeza weight kiasi. Hey, weight hiyo fuck, nisipolala si maintain na muongeza kwa sababu unajua ukilala ndio mwili inapata time ya kudigest kile ulikula jana na juzi. Ina clean na kila kitu. So usipolala poa unabaki kuna backup za waste toxins kwa mwili. So you'll weigh a little bit heavier. Kama niko sijui 3 pounds above, sasa imeanza kureduce tena. Imerudi kama 1.5. Nimelala jana, nimelala try kulala sana jana. Leo ni weekend, leo ni Saturday by the way. Nimelala sana leo. Nilikuwa hosi jana mpaka saa 6 usiku. Kuna ngojea. Kuna wasee wengi wagonjwa. Hii weather imechange, imeflip, imekatia wasee sana. It's supposed to be snowing and cold, lakini iko warm kiasi. Naona kuna snow, angalia. Hii si December kawaida. December ya Minnesota iko white everywhere. Bado na manyasi ya brown kama spring. So wasema snow itakam February huko, January huko. So it'll take some time. Hiyo happen once of these years, maybe every 3, 7 years hivi. Unapata kuna ile winter, snowless winter. December. Haitakuwa white Christmas. Umeona sasa ndio hii sasa. So wase wangu bado leo theme ni ya dreams zako. Make sure your dreams, you have goals connected to your dreams. Ndio ukiachieve kitu unajua I'm doing this, I'm in point A, I'm heading towards point B. Sasa take your dreams very seriously. Sababu hiyo ndio maisha yako bana. Nobody will give you, nobody will hand you something. I mean, if you're a girl and you're pretty, well, mademu wasupoga ni hiyo pretty privilege. You don't have to be smart because you look good, so somebody will marry you because you look good. You make them look good. Umeona sasa? That's why women are more beautiful than men. Kama nimegundua mazee, mtoi wangu huyu dem mazee ni kama namfavor already. I don't even know why.
Yani niko na extra. I don't know. Mtaniambia wale mambuyu. Sijui juu ni female. Hata ananijua nikiingia hivi hiyo smile tu akiniona. Nampatia attention sana by the way. Au maboys madhara kana nao sana. Is that, do you want to ride with daddy or do you want to ride with mommy? Mommy, okay. At least ule mbigi sema atakwenda na mimi mahali. Huyo mbigi. Hiyo boy wangu mbigi second born. First born na wife lakini second born overall kwangu mimi. Excuse me. Lakini huyu mdogo mami, mami. Unaona sasa? Sasa hivyo bana wase. Sijui nimeweka maji yangu wapi bana? Ama niliweka hapa. Sipati bana, maji ilienda wapi? Umeitafuta kweli kweli. Oh, ndio hii hapa. Nimeihide na kila kitu. Fanya nichukue dawa. Toka Hosi pharmacy kimefungwa already midnight jana. Sasa nimelala mpaka saa 4 leo. Alafu jua watu hiyo na activity yao bana inanilemea ni aje. Hydrate na rest. My biggest enemy. Na dere aliishia mazao sema hizo job na call. Najua na regret amenipigia simu jana ati kaa nimebakisha do yake yoyote juu mlipa Friday. Sasa ameona Friday hakuna do imeanza kumwasha. Ma withdrawal. I'm not the one who said the devil wanna drive. Yeye alisema hawezi drive. Nikamwambia I say I don't have a driver. Job iko bado. Si job ya kila siku, maybe 3 days, 4 days. Unaona? Sasa ubaya yeye haelewi hivyo, anaona kama ako poa. Mimi naweza park truck yangu ni drive. Na drive dump truck sahi. Mkiona video za last week za kwa dump truck peke yake. Hata Friday siku make video juu nilikuwa nimelemewa na homa vibaya. Hamngenisikia kitu yoyote. I was trying. Hamngesikia ene. Mpaka nime set up hiyo truck nyingine na kamera pia. Na set up zote by the way juu sasa na drive mob. Bro anakaa mtaani. So, kama tuko 10K before December 25th next week. Na tutumia bro aletea mtu kamera haraka haraka. Hata nilipe hiyo tax hiyo. Kutuma bro ni rahisi kuliko hizi ma courier services. Cheka chukue dawa. Si dawa mob, ni dawa tu ya kunihelp nilale usiku. Unaona usingizi. Hiyo tu. Nilale poa at least. So nime content leo mob sana lakini attach goal kwa dream yako na insist tena ita make sense. Hata si lazima ikuwe dream, kuna something that bothers you una think about, nataka kudo hii, nataka kudo hii, nataka kununua shamba, nataka kufanya nini. Mimi kuja States ile dreams nitakuwa nazo kutoka Kenya niliachieve zote within tuseme 6 months. Zile madream ndogo ndogo, nitaka kununua gari, nikanunua gari. Sema nikibuy gari yangu ya kwanza ndaifunga ngoma, nikafunga ngoma. Hadi vile sijaweka hizo hiyo picha sijui zimeenda wapi, nikapiga picha, unajua mimi napenda kuambia story alafu nionyeshe practically kile nasema. Mambo ya video, unajua mambo ya video ndio hivyo sasa. Visual ni poa. Sasa sijui hizo video nimeziweka wapi. Mwaga na memory mob sana nimejaza. Labda ile kompyuta yangu mzee, nitaangalia kama kompyuta yangu mzee iko nayo. Kaa inawaka bado, hata sijui kama inawaka bado. It's been a while. Na kompyuta yangu ya kwanza by then niko nayo bado. Si mwaga hivyo, yani singepatia mtu, it's too old to give it away. Kiwasha take 1 hour kuwaka, kushika nare. Ndio hivyo. Nimekuwa na laptop mbili, ilikuwa Sony ya kwanza, alafu niko na MacBook Pro 2018. Alafu niko na desktop ni HP I think. Nafaa ku upgrade my computer pia. Ile mtu ya kuedit ni ya wife. Pia wife ameabandon. Ako na HP all in one na ako na Dell. Sijui ile Dell noma ile. Pia hiyo tumia chuo pia. So naona vitu kaa hizo kuwa na hizo mavitu vitu. Ako na iPad, iko na iPad, tuna simu kama nne. Hizi vitu za kama territory. Hii ni first world problems by the way. You'll have all these things. The only thing una sacrifice kuja States ni ile mabeste. You have to make new friends. Unaona? Alafu wasee waga busy sana, so ukipata opportunity yote ya kuunga up na wasee, unakimbia huko haraka haraka juu you never know when they'll be available again. Kama nimezoea kuwa lonely, that's why do video. Unaona? Kama angalia na gari kubwa hapa hivi imejaa mavitu tu, makamera tu. Umeona? Loneliness unazoea loneliness. Ndio hiyo unazoea tu loneliness. Ndio hiyo tu. Hakuna mbinu nyingine. You have to get used to it. Sasa anachukua, huyu msee ameingia tu. Ah, msee ni aje? Msee wangu ni aje bana. Najisunda tu hapa haraka haraka hivyo tu.
Siendi fast sana. Kama mnanisikia poa. Nafikiri kama na struggle pia leo. Nimedishi, oh, nafukudishi tena sasa ni 3. Mudishi every 3 hours, small portions. Ku maintain. Nasaidia. Homa inanilemea ni aje? Ama ni hii baridi pia. More than allergy problem by the way. So allergy zangu zikiflare zinanileta juu. Same thing na nini? Allergies na homa homa na baridi. Ndiye maenda mbio. Acha nimwache tu. Sorry. Bye bye. So drive gari ya supercharger hapa bana. Si turbo, iko na supercharger. Ni different. Ile ni belt driven turbo. Sasa niingilia last week ati gari ya supercharger. Ndio hiyo car Range Rover supercharger ndio hii. Ile turbo inakuwa driven na belt ndio supercharger. So gari kaja kidogo hivi from 60 to 80, 2 seconds na disappear. Utaachieve hizi vitu, anything you want in life utaachieve. I don't know, hizi this is just tough. No. Mi na appreciate tu was on a comment kwa subscriber ndio more important to me. Na family, na wife. Wife nasumbuana but ni kawaida. I mean, instead of being lonely, you'd rather have somebody you're fighting with every day than being alone. Unaelewa hiyo concept? You'd rather have somebody you fight with every day. Sipokuwa na wife tu mpoa. Wife si challengeana. Yaani idea zangu kwake ni foreign. So ni poa hivyo kwa sababu nikimwambia idea zangu anazi criticize kwanza, unaona? Meaning kama nime lose something anai challenge, unaona, anai challenge. Kani uliza, why should I go to work? I can be a stay at home mom. Why should I go to work? Namwambia, remember, we are trying to build wealth. So the fastest way to build wealth, ukiongeza income yako na yangu pamoja, tutakuwa mbali than mahali tulikuwa before. Unaona? Tutakuwa mbali sana. Kwa nini? When you're wealthy, ita increase. Ita increase kabisa. Nafaa kuwa na do $1. Na $1 kweli hata sijui. Sijaangalia na coins. Ah, kama open naye. Haitatosha, taona tu itaenda. Naingia drive through pharmacy by the way. Kaka kama na survive. Hiyo ni challenge kwa kila kitu wife. Every level anani challenge. So ni hard kunini? Ni hard kusema kitu alafu ni go ata bring hata kama atai challenge na stupidity. That's still valid. Sababu utafanya I'll rethink my ideas again before I run it through her. Umeona? So that's better than nothing. Sababu sometimes kwa ile una mtu tu anakubali everything you say, you never really know. No, you don't really know. Sijui niingie ndani, sina $1 bana. Ah. Na coins zingine kweli sina coins. Hapa. Coin, coin, coin. Hapana. Sina ene, akia nani. Nafaa nilipe $1. Ama ninge wacha na show drive through ndio muone. Kaka kama na survive. Hata kama una idea smart kabisa, tafuta mtu anai challenge, ana bring ile stupidity kwa hiyo idea. Kwa nini? Utai rethink poa, utai refine, utai refinement. Umeona? Ukirefine inakuwa poa kabisa. Naingia drive through pharmacy. So do hivyo drive through pharmacy inakuwa easier. Lakini ndawa mute. Msisikie information yangu, juu lazima niwapatie address na vitu kama hizo. Au sema usipo kupatia information yako kwa internet kwa sababu you never know who's watching. That's not, si ati siwezi waambia jina yangu, naweza waambia jina yangu, which doesn't really mean anything. Mnajua into Albo Albert. Jina ya mwisho ni ile mtu kama mimi niko public iza nikatia kiasi, unaona? Drive through ndio hii, na kwa pharmacy hapa hivi, alafu nachukua dawa. Unaona? Kuja hapa hivi kama wako open, wako open kweli leo? Hebu tuone. Drive through is closed. We apologize for inconveniences, store hours. Drive through ndio hiyo wasee. Naingia hapa hivi alafu nachukua dawa. But wamefunga nikawa hawana staff leo. So inabidi niingie ndani sasa wasee. Hakuna noma, but mshaona drive through pharmacy. So naingia ndani anyway, hakuna noma. Sawa, sema nimeshukuru sana. Thank you for watching again. Hii ni video ingine. Hii ni place inaitwa Walgreens Pharmacy, unaona?
Nilikuwa doing job hii story kama mjua. Nilikuwa doing job Walgreens kitambo sana sana sana.
Ha, Maisha States manze.
Check. Kama mnaiona ndio hiyo Walgreens. Ndio hiyo Walgreens. Nilikuwa doing job Walgreens mimi miaka mingi sana. So sawa sema mazee. Thanks for watching. Kama subscribe, kumbuka you want to be like part of the family, subscribe. Any questions, comment down below, like the video if you haven't already. Alafu on your way out, alafu tuonana baadaye. Hii video zita come too soon. Sasa na shughuli mingi sana leo. Poa poa, kamera imedie. Baadaye.
I mean, yeah. It's not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na grind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori. Nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti idai hasara. Ngori. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti idai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti idai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti idai hasara. Kubonga ni biashara. Panda ngaja juu inaenda speed. Enda kwa church juu na feel sin. Pendeza mbogi ndo uweze fitin. Hanya mudenge ndo uweze mukis. Kubonga ni biashara. Sauti haitaki hasara. Ngori.